Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji wa Safina TV, ninakukaribisha tena kwa kipindi unachokipenda cha kila siku ya Ijumaa. Na kwa niaba ya Apostle Muriithi ninataka nikukaribishe leo, na kabla hatujaendelea ningelitaka tuombe. Baba katika Kristo Yesu, ninalishukuru jina lako, ninakuabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante hata kwa sababu ya huyu msikilizaji wangu akiwa pale kitandani, akiwa anaumwa, akiwa pale hospitalini, akiwa anaumwa. Ninanena neno la uponyaji saa hii na dakika hii, hivi kwamba anapolitazama neno lako tukilihubiri, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji katika jina la Kristo Yesu. Yule ambaye amesobwa na mawazo na anajipandika jina ni stress, so, saa hii na dakika hii ninamtabiria amani ya Kristo Yesu ikawe pamoja na yeye, hivi kwamba tunapompeleka moja kwa moja katika neno lako Bwana, akawe na amani ya moyoni na amani ya mawazo. Na ninambarikisha mnenaji wa siku hii ya leo anapotuletea neno, ukatiririsha mafuta yako juu yake, hivi kwamba akatunenee akiwa chini ya ufuri wa upako wa Roho Mtakatifu, akaenende kulingana na mapenzi yako, na ili anapotulisha na neno lile neno likatujenge na likatuinue kiimani. Katika Kristo Yesu ninaomba na kuamini. Mpendwa mtazamaji, kwa niaba ya Apostle Muriithi ninakukaribisha katika kipindi ukipendacho sana ambacho kinaitwa Kumtafuta Bwana. Bwana hajapotea, lakini tutajua kwa nini kumtafuta Bwana. Mchungaji, karibu.
Amen. Amina.
Uambie mtazamaji jina lako, unahubiri wapi, alafu kutoka pale utueleze ni nini umetuletea.
Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wa Safina TV. Ningetaka kusema ya kwamba ni vusa na wakati mwingine tunaenda kukisikia kipindi ukipendacho sana, Kumtafuta Bwana. Basi kwa majina yangu mimi naitwa Apostle Timothy Mwaniki Jero. Nimetoka pale katika upande wa Pipeline, Ploten, mahali pale ndipo kanisa liko. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, unaponitafuta utanitafuta kwa nambari ya 072 0700 239 498 utanipata. Ibada zetu tuna ibada ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 5 na ibada ya pili kuanzia saa 5 mpaka saa 7:30. Ibada ya miujiza, kunja uponywe magonjwa, kunja usikie neno likubariki. Ninaona watu one on one katika siku ya Tuesday na hata siku ya Friday kuanzia saa 4 mpaka saa 10 ya jioni. Karibu sana msikilizaji wangu tunapoingia kwa kipindi.
Amen.
Amen.
Na leo Apostle, umetuandalia nini?
Amen.
Neno la kutuongoza ni gani?
Naam. Neno la kutuongoza liko katika kitabu cha Mika mlango wa 6 na mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kitabu cha Mika. Na watu wengi kwa sababu ya kukosa kuwa na Biblia karibu na wao, unaambiaga mtu afungue kitabu cha Mika, anashindwa ni kitabu gani?
Ndio. Hiyo ni kitabu iko kwa Biblia. Katika pale karibu manabii wa ndogo. Mika iko katikati ya manabii wa ndogo. Ukiangalia pale kutoka Amos kuendelea pale nyuma, utaona Mika.
Na nataka niulize hivi. Mbona wakaitwa manabii wadogo? Ni nini kulienda wakaitwa manabii wadogo?
Ni kwa sababu hawa manabii wadogo waliepuka, ni kwa sababu manjumbe waliopepa walionekana wamepepa ujumbe wa muda mfupi tu. Sio kama vile Isaia aliandika mambo ya kuzaliwa kwa Yesu, kaandika hukumu mpaka ya Israeli. Na kama vile Yeremia alikuwa na mambo mazito alipewa kwa ajili ya wafalme wa Israeli.
Kwa hivyo
waliandika mambo marefu kwa kina na marefu. Kwa hivyo wakaitwa nabii ambao ni wakubwa, waliandika mambo makubwa.
Makubwa.
Lakini kuna manabii wadogo waliandika vipengele vichache tu kulingana na vile Mungu aliwavunulia.
Vichache tu Kulingana na neema.
Lakini hatusemi ni wandogo kwa sababu hawakunenewa na Mungu. Walinenewa na Mungu, lakini maneno walioyanena Ni machache.
ni machache. Kumaanisha ujumbe wao ndio unastahili kuitwa minor prophecy ama ujumbe mdogo.
Ndio nafikiria watu waita manabii wandogo ni kwa sababu alinena ujumbe mfupi tu.
Mfupi. Sasa kile kitabu cha Mika ni Mika gapi?
Mlango wa 6, mstari wa 6 mpaka wa 7.
Mlango wa 6, Na nitasoma. Maandiko inasema hivi: Nikaribieni Bwana na nimkaribie Bwana na kitu gani? Nikuiname mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie Bwana na sadaka za kuteketezwa na damu za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na 1,000 za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtolee Bwana mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mazao ya mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, Niachie pale.
Tosha hapo. Asante.
Aha.
Mpendwa msikilizaji, tukiwa katika kipindi hiki cha kumtafuta Bwana, ni lazima kwanza tuangalie jinsi ya kumtafuta huyo Mungu.
Aha. Aha.
Na tunaona Mika akiandika mambo haya, alijiuliza maswali kwanza.
Aha. Aha.
Akaliuliza, nataka kwenda kumtafuta Bwana, nitamwendea kwa njia gani?
Bwana, aha. Aha.
Maana wakati ule wale manabii na watu walitumika kwenda kumtafuta Bwana, wengi walibeba sadaka za vinono, wengine walibeba ng'ombe, walibeba mbuzi, walibeba hata ua, wanapeleka waende mbele za Bwana kumtafuta.
Aha. Aha. Oho, oho. Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Sasa naye Mika akauliza, sasa katikati ya kwenda kumtafuta Bwana, mimi nitamwendea kwa njia gani?
Nitaenda na nini?
Nitamtafuta aje?
Aje? Aha.
Nitaenda na nini?
Mhm.
Akauliza, jameni, nikienda na sadaka
Mhm.
ya huyu ng'ombe wa mwaka moja nitakubalika?
Aha. Aha.
Je, nikienda na sadaka ya kitu kingine, je, mimi nitakubalika ili nimtafute huyo Mungu?
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Akasema ya kwamba vitu hizo zote sio zitafanya Bwana apatikane.
Aha.
Kutafuta Bwana na kupatikana is an attitude of the heart.
Aha. Of the heart. Yaani unataka kumaanisha hivi, Apostle. Venye tunaambiangwa ati tutoe sijui pesa ngapi ili tumuone Bwana, sijui hata tutume 7,000, sijui 700, sijui 310 alafu tumuone Bwana.
Hey.
Kumaanisha kulingana na hii maandiko ambayo umetusomea, hakuna kitu unaweza kukitoa kumtafuta Bwana.
Ningetaka kusema ukweli wa mambo, wacha tusifanye biashara katika nyumba ya Mungu.
Aha. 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 Aha.
Tukisema ya kwamba kwa njia hii ndio Mungu atakutembelea.
Aha.
Waliotafuta Bwana Mungu katika nyakati za zamani, tunaona vile walipeleka mioyo, walihudhurisha mioyo yao mbele za Bwana.
Aha. Aha. Mioyo yao. Aha. Aha.
Wacha tuchukue kidogo tu kitabu cha Samueli wa pili.
Aha.
Pale ninataka tukuoti tu kidogo. Yaani Ana siku moja akawa na mahitaji, na hitaji lake lilikuwa zugu, kwa maana alikuwa ana watoto na hajapewa uwezo wa kuweza kuconceive a baby in the womb, na akawa na tatizo, maana ule aliyekuwa ni mke mwenza alikuwa amefanikiwa na watoto wengi.
Aha. Mhm. Yenyewe. Mhm. Aha. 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 Na watoto wengi. Aha.
Huyu mama akawa anamwendea Mungu ili atafute mtoto kutoka kwa Mungu.
Mm. Aha. Aha.
Na tunaona ya kwamba kuna wakati mwingi hata alipeangwa sadaka na Elikana aende akatoe, lakini sadaka asikumpatia Samueli mpaka siku ilipofika, akaenda akiwa amejimimina moyo wake mbele za Bwana mpaka akakosekana na maneno.
Aha. Akatoe. Aha, aha. Aha. Mpaka akayoyoma midomo. Aha.
Midomo yake iliwayawaya kama mtu ana jambo anataka kusema, lakini hata kama hivyo maneno hayakutoka mpaka kuhani aliyekuwa anatumika miaka mingi akamuuliza, jameni mama, waleta ulevi katika nyumba ya Mungu wewe, umeshindiwa na tindi wewe.
Aha. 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 Kumbe umelewa. Aha, aha, aha. Aha.
Mama akasema, rahasha, mimi ni mama mwenye moyo mzito, ni kwa sababu ya mambo ninapitia, nimekuja nimemimina moyo mbele za Bwana ili akutane na hoja ya moyo wangu.
Mm. Aha. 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 Kwa hivyo tunaweza sema sadaka pelekea pasta, fungu la kumi pelekea pasta, peleka pesa ya mijengo kanisa, zimeamuliwa.
Pelekea peleka hizo zote zimeamuliwa.
Lakini kumtafuta Bwana, chukua moyo wako mbele zake Bwana.
Mimina moyo. Haleluya.
Haleluya.
So tunaona Ana, nikimalizia, alimimina moyo mbele zake Bwana.
Aha. Moyo wake. Aha,
Kuhani alidhani amekuwa na hali ingine, lakini alipomwelezea kuhani, kuhani alimwambia Ana, basi ondoka zako kwa amani, na Mungu akujalie onja ya moyo wako.
aha. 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 Akujalie ya moyo wako. Na ndio huyu Mika akasema, hata nikitoa mzaliwa wangu wa kwanza nimwendee na nini?
Nimwendee na nini? Hakuna.
Hata nikitoa mwili wangu nimwendee na nini?
Ndio hiyo.
Lakini moyo.
Moyo.
Na unajua, sijui kama ni Yeremia utanieleza, alisema moyo wa binadamu ndio ile kitu kinacho the most wicked. Most wicked ni kumaanisha ile kitu ambacho ni kile kibaya, kile ofu zaidi kuliko vitu vyote.
Ovu.
Na ndio hata Mungu mwenyewe Aliambia Waisraeli, kusudi niwapeleke jangwani hiyo 40 years, niliwapeleka nipeleleze mioyo yenu.
Ndio hiyo.
Kumaanisha hata Mungu ili ajue moyo wa binadamu, Mungu mwenyewe anahitaji kuupeleleza.
Basi umenena ukweli. Mtume umesema ukweli. Kwa sababu tukiangalia kwa maandiko hiyo nasema Yeremia 17 hiyo mstari wa 9. Hapo ndipo maneno yameongewa. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na una ugonjwa wa kuvisia.
Awi, hata nini? Rudia tena na uangalie mtu wa kamera, mtazamaji.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kuvisia.
Hapo ngoja hapo. Moyo unakuwa mdanganyifu mpaka unakudanganya wewe mwenye moyo.
Unavisia na unakudanganya.
Na unakudanganya. Moyo wako unakudanganya, unakuwa kile ambacho wewe sio.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa mtajiri sana, lakini akakuja akachotwa gari yake ikachukuliwa na nini, ikachukuliwa na watu wa bank.
Ndio.
Jamaa badala ya kukubali ya kwamba ameenda chini, alianza sasa kukodisha magari V8 sio yake, anaenda kwa kahaya, anakodisha V8.
Ndio.
Moyo wake unamdanganya. Akikuja tuonyeshe V8, anatuambia walichukua ile dogo, nimenunua V8. Kumbe ni ya kukodisha. Kumbe moyo wake unaendelea kumdanganya, agali tajiri na ameisha.
Kumdanganya.
Na watu wengi wameangamia mpaka wa Kristo kwa kudanganywa na moyo. Na moyo ni kwa Biblia niliona ati moyo wangu ulinidanganya kisha ukaniua.
Ndio.
Yaani moyo wako unaweza kukudanganya alafu ukuue.
Ndio.
Na kama moyo wako unaweza kukudanganya wewe mwenyewe, hata Mungu moyo wako unadanganyaga Mungu.
Ndio.
Unatenda dhambi na unaenda kujitetea mbele za Mungu, Na unajificha.
Na unajificha.
Na unaambia Mungu hakuona. Ndio Mithali, kitabu cha Mithali inasema ati mtu mubaya anafanya dhambi alafu anapanguza mdomo na anaassume Mungu hakujua.
Ndio hiyo.
Hivi kwamba Bwana ili akujue anakupelelezanga.
Kabisa.
Na hiyo ingine umesema moyo wa Mungu wa binadamu kitu kimoja ni mdanganyifu.
Mdanganyifu.
Wapi kitu ya pili?
Una ugonjwa wa kuvisia.
Una ugonjwa wa kuvisia. Hapo tuelezee. Tuelezee hapo.
Nataka kusema hivi.
Hapo tuelezee.
Moyo unapokuwa mdanganyifu, ugonjwa mkubwa sana Yeremia aliona moyo wa mwanadamu uko nao ni wa kuvisia mambo. Maana tumeambiwa kwamba Mungu ndio utafakari moyo na kujua. Anajua kina cha moyo, marefu na marefu ya huo moyo, na anajua makusudio yake. Kumaanisha nini? Mambo yale moyo unavisia yanatokea, maana Mungu huyafanya yatokee. Kwa mfano, mtu anaitwa Anania na Safira wakawa na moyo, wanataka kuuza shamba, waende watolee Mungu ndiposa kazi ya Mungu ifanyike. Wakawa na moyo, lakini ule moyo wa hiyo moyo walikuwa nayo ndani ni moyo mzuri, lakini walipofikia kulitenda tendo, ule moyo ukavisia, ukavisia wazo nzuri, ukavisia maono ya Mungu, ukavisia kusudi la Mungu, na likaharibika katikati yao, na kile waliazimia hawakufanya.
Walipoona Kumaanisha Anania na Safira walikuwa na moyo wa kutaka kupeana Wakati pesa ziliingia, moyo ukagojeka, ukachungulia, ukaficha, ukavisia Na unaona hii ndio apostle makanisani wachungaji wanapitia.
kabisa. ndio ukachungulia, ulipochungulia ukavisia, tamaa ya hiyo. Ndio.
Unaombea mtu anakuambia wakati Mungu atakaponibariki, wakati Mungu atanilipia hiyo hiyo plot itarejea kwangu, wakati zile pesa nitakazozipata nitazileta kanisani.
Ndio.
Anakuja anachukua mic, anasema mbele ya kanisa teule, hizi pesa zikirudi mikononi mwangu, Mungu akiniponya, nitaleta 30,000, nitakuja kushukuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo ni moyo. Sikikuja huyo mtu hutaimuona.
Moyo unavisia. Mtume, moyo ulipenda wakati ya kuwa nazo mkononi. Alikuwa kuna neno mhubiri anasema, tusiwe na haraka ya kumwekea Mungu nadhiri, Maana Mungu hafurahishwi na nadhiri za upumbavu.
Nadhiri. Za upumbavu.
So usikubali moyo wako undanganyike, ukamwekea Mungu nadhiri.
Usikubali moyo wako ukudanganye.
undanganyike,
Usikubali moyo wako ukudanganye wewe, Uwekee Mungu nadhiri,
Ambao ni nadhiri hautaitimiza, maana inaitwa ya upumbavu.
utaitimiza. Kuna jamaa aliniambia mwezi wa 11, "Pastor, nikipona," na ilikuwa corona, "nikipona hii, my brother amekufa, nikipona mimi sitawahi kosa kanisa."
Ndio. Haya. Ndio. Ehe. Ehe. Haya.
Akapona, hata kanisa hakukuja.
Na alipopona? Haya basi ona sasa.
Sasa juzi nimeambiwa alianguka na pikipiki, sasa miguu yote iko na shida. Sasa alikuwa ananiambia, "Pastor, umeona ile picha nimekutumia kwa WhatsApp? Nilivunjika miguu, kuja uniombee." Nikamwambia sasa sitakuombea tena. Juu ulisema wakati wa corona hutakuwa unakuja kanisani. Sasa ananiambia niombee, nikipona miguu sitakosa kuja nini kanisani. Nikamwambia sasa moyo wako unakudanganyanga, utapona na hautawahi rudi.
Jameni.
Na hii kanisani, makanisa nyingi ziko na shida.
Ehe.
Maana mtu anakuja anasimama hapa mbele, anasema niko na milioni zangu 3 zimekwama mahali, huyu pastor akiniombea hizo pesa zikuje, nitakuja kusema eti kanisa.
Ndio.
Haya, pesa zinatoka.
Ndio.
Anakuja anasema, "Pastor, pesa zilitoka, sasa ni tutaenda bank tutoe." Alafu moyo wa huyu unakosa kutoa, unabadilika, unagojeka huo ugonjwa, unafisia.
Unavizia.
Pastor anarudi hapa kuitisha watu pesa ya kusimiti kanisa. Pastor, si kuna mtu alisema
Mambo hayo tumeyaona mtume, ni kwa sababu watu wanakubali moyo undanganyike.
Udanganyike.
Na tunapokuja kwa kipindi hiki cha kumtafuta Mungu, ni vizuri kuhudhurisha moyo wako mbele zake Mungu, maana Mungu ndiye anatibu moyo.
Ehe. Zake Bwana. Moyo.
Maana anasema moyo uliovunjika na kupondeka sitaukatilia mbali.
Sasa hiyo ni maandiko gani?
Iko katika kitabu cha Isaia.
Hebu irudie tena.
Ate moyo uliovunjika na kupondeka, huu ndio moyo wa kumtafuta Bwana Mungu hatautupilia mbali.
Moyo uliovunjika. Aha. Ehe.
Kwa hivyo tunapokuja kwa Mungu, kitu ya kwanza tukubali kupondeka kwa moyo.
Moyo.
Tukubali moyo unaokubali.
Kabla hujatoa chochote, kabla hujafanya chochote.
Alafu tukiongezea kidogo ili uongezee hapo mtume. Kuna kanisa liliitwa la Macedonia ama Makedonia, Paulo aliyolihudumia.
Aha. Aha.
Na kanisa hili lilikuwa maskini.
Aha.
Hata vile watu wana branch kanisani wanasema mimi nitanunua speaker, mimi nitatoa shilingi ya kununua carpet, hawangeweza.
Aha. Aha. Aha.
Lakini maandiko inasema ya kwamba Paulo alipoenda kwao, watu kitu ya kwanza walifanya, hawakuwa na kitu, walikuwa na umaskini, lakini kwanza walijitoa mioyo yao.
Aha. Mioyo yao wakaitoa, wakajipeana kwa Bwana.
Na siku ile Mungu alikuja sasa akawabariki.
Aha.
Walisimama na kanisa na wakasimama na maisha ya Paulo.
Ya Paulo.
Mpaka Paulo akasema kuna wapendwa wa Makedonia ambao kwanza walikuwa maskini sana, lakini kwanza walitoa mioyo yao.
Aha. Aya. Goja.
Tunataka kunenea kanisa ya kwamba kwanza kabla ya kufanya agano na ahadi, tuwe na moyo kwanza wa kumtafuta Bwana, moyo wa kujitoa na moyo wa kutolewa kwa Bwana.
Aha. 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 Yaani hao watu
Walitoa mioyo ikawa kama sadaka.
walijitoa mioyo kwanza, maana walikuwa maskini.
Ndio.
Baada ya kutoa moyo, Paulo akawahudumia, wakatajirika.
Ndio. Aha.
Walipotajirika walitoa mali sasa.
Walitoa mali kweli kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Hey.
Amen.
Hiyo hata sijaisoma hiyo.
Hiyo iko.
Watu yani Paul alipoenda kuwahudumia hawakuwa na kitu. Paul hakuwaachilia, akawalisha mioyo wakiwa na umaskini, akawafundisha sasa kuwa na neema ya Bwana, wakatajirika.
Ndio. Ehe. Wow. Amina. Ndio.
Walipotajirika hawakuachilia kanisa na hawakuachilia mtume Paul, wakamsimamisha mpaka Paul akaandika waraka mwingine wa kuwasifu sasa.
Aha. Ndio. Amina. Ehe. Ndio.
Mlikuwa maskini, mkatoa mioyo yenu, mkatajirika juu ya mioyo yenu, mkatoa sadaka zenyu.
Ehe. Ndio. Maneno hayo aliyowasifu, alikuwa anakemea kanisa moja kubwa lilikuwa linaitwa la Wakorintho.
Aha. Aha.
Maana hao walikuwa nazo.
Aha.
Hata wanawake wa kanisa la Kikorintho walikuwa wanashuka nywele zao na dhahabu kwa utajiri, lakini kwa kujitoa walikuwa hata wajakuwa watu wakomavu.
Aha. Aha. Hawakuwa wanajitoa.
Mpaka hata siku ile mtume anakuja kuwatembelea, ndio anafanya changisho wabariki mtume.
Aha.
Mtume akauliza, muda huo wote mmekuwa jameni, mlikuwa mnafanya nini?
Mlikuwa mnafanya nini? Kumbe ndio
Amungejipanga, maana mioyo yao haikuwa kwa jambo lile la kujitoa.
Hawakuwa wametoa mioyo yao. Na ndio hii Paul alikuwa anawakemea sana sana.
Ndiye anawaambia.
Sasa lakini kuna kanisa la Makedonia walikuwa maskini sana, hata wezi nyinyi mko matajiri.
Hii ndio ilikuwa inafanya
Lakini hao watu walijitoa kwanza mioyo yao.
Yaani wa Korintho, hii ndio ilikuwa inafanya mpaka Paulo awaambia wanawake wa Korintho wakae nyumbani na wasihudhurie madhabahu.
Ndio. Kwanza wasihudhurie madhabahuni, Wasihudumu.
Juu akisimama kuhudumu ni kujionyesha madhabahu na wanajionyesha pete za dhahabu, nywele ya dhahabu, bangles za dhahabu, ili hali kanisa halijakuwa cemented.
ni kujionyesha, Basi
Kanisa ni hivi hivi.
Hata madhabahu haina kitu kizuri cha kuonekana.
Hakuna ile haina kitu Mtume kama Paul hata hawana na kitu ya kumbariki nacho.
Ndio.
Lakini dhahabu imeanzia kichwa mpaka kwa mguu.
Basi
Maana tuendelee sasa.
Jinsi ya kumtafuta Bwana ni kumpenda Bwana na mioyo yetu yote, na kumpenda na mali zetu zote, na kumpenda na kila kitu kiko pamoja nasi.
Kitu,
Hiyo ndio kumpenda Bwana.
Bwana.
Na jinsi ya kumtumikia ni kujitoa. Kutumikia Mungu ni kujitoa.
Ni kujitoa.
As in English is devotion.
Devotion.
Huwezi kusema unamtumikia Mungu na ujipeani.
Kujipeana sasa.
Lazima ujitoe. Ujitoe kwa Mungu. Naye Mungu aonekane. Ndipo nikigusa neno lingine kwa kitabu cha Isaia, mlango wa 55 mstari wa 6 inasema nini?
Isaia Kitabu cha na hiyo andiko ili umelielezea la kanisa la Makedonia limenijenga.
Na ndiyo kanisa ambalo limekosekana kwa nyakati za mwisho.
Kanisa la Makedonia.
Makanisa ile iko sasa kwa sababu ya watu kutojitolea, wamefanya sasa kuingia merchandise kanisani.
Ni kwa Korintho.
Kwa sababu pastor anakosa pesa ya kununua keyboard. Anasema mbegu ipandwe ile kubwa kubwa, Maana ana target anunue keyboard.
Kubwa kubwa. Baka
Lakini tujitoe kwa kumpenda Mungu, tujitoe, tutumikie Mungu na mali zetu.
Apostle, Sadaka zingine zinaitishwa kanisani ukizisikia haziko kwa maandiko.
Na Mungu ataonekana. Haziko kwa maandiko, lakini Basi anajaribu kujiokoa.
Kwa sababu sasa makanisa yote Kenya imekaa kama Wakorintho. Unakuta mama anakuja kanisani amejipamba amevaa nguo zaidi ya 5,000.
kabisa,
Na ile kanisa anaenda kuketi si cemented.
Hata pia wacha tukua cemented.
Unakuta anaweka Prado pale nje.
Hata kujitolea kwa huyo mtu, hata sadaka yenyewe hawezi pita 50.
Kanisa lao ni Ameweka
Yeye kwake anafanya budget, anaweza kula kwa nyumba. Ukitaka kujua unampenda Mungu na unamtafuta Mungu, jiangalia lifestyle yako. If you want to know that you love God, check your lifestyle.
Angalia venye unaishi.
Kama kwa asubuhi kwako na jioni utabebeta ngiri 3. Ukienda kwa madhabahuni ya Mungu unatoa 20 sadaka. That means there is no seeking God in your heart.
Moyo wako hauko kwa Mungu.
Moyo wako hauko kwa Mungu.
Na ndio unaona Kenya.
Maana ndipo maandiko mahali pengine inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu, yani kile kiujao moyo wa mwanadamu ndicho umutoka.
Kile kiko ndani yake.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh.
Kutoka ujazo.
Kutoka kwa kile kiko kwa kina cha moyo mdomo unena.
Hey, na ndio hii unasikia
So unaweza kuja uinuke mbele ya Mungu, nakupenda sana, nakupenda sana. Lakini tukiangalia out of the abundance of the heart, what is talking there is not from the heart.
Heart,
Ni kwa mambo mengine.
Mengine. Na ndio hii watu wanakuwaga na heart attack. Maana ile roho yako inakufisianga, inakuattack, Inakudanganya, inakuattack.
Inakudanganya.
Unapigwa na stroke, unapigwa na magonjwa, unasikia mtu ati aligongwa na heart attack. Kumbe huyu moyo wa mtu
Ulimpotoza.
Ulimpotoza.
Usomee hiyo mtu.
Alafu ikajificha ikamgoga.
Ikamaliza.
Haya, haya.
Maana moyo unavisia magonjwa. Sasa hii hata watu wengi wamekataa kusameana. Mtu anataka kwenda kumtafuta Bwana. Pale kanisani unaenda unadunga magoti unalia sana. Lakini jinsi ya kumtafuta Bwana kwako sio sawa. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Moyo wako umebeba mambo ya watu.
Ya watu.
Umebebana yani mizigo mizito.
Umesema Isaia.
So jinsi ya kwenda kumtafuta Bwana haiwezekani.
Isaia.
Isaia mlango wa 55 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Na wakati wangu wetu umeyoyoma, mtafuteni Bwana maadamu anapopatikani. Mwiteni maadamu yuko karibu.
Ndio. Mtafuteni Bwana maadamu anaweza patikana. Seek the Lord when he can be found.
Found.
Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini?
Anapatikana.
Haya, neno hili linatufundisha mambo mtume. Kwani Mungu anapotea wakati mwingine?
Hata mimi ndio nataka kukuuliza.
Jamani, maana akasema nitafuteni
Mtafuteni kitu ambacho kinatafutwa ni kitu kilichopotea.
kitu ambacho hakipatikani.
Ehe.
Kumaanisha wakati mwingine Mungu kama baba uficha uso wake na anataka watu wamtafute.
Eh. Eh. Ehe. Wamtafute.
Ni kwa nini Mungu ana nature hiyo ya kujificha ndiposa watu wamtafute?
Ehe. Ehe. Eh.
Ni kwa sababu watu wengi duniani kama wako nazo, they never seek God,
Ehe. Ehe. Wanatoshekanga.
wanatosheka,
Sasa na yeye anajificha, magonjwa yanaingia.
naye anajificha wao, ndiposa wakati mwingine wamtafute.
Ehe. Eh. Ehe. Unajua kitu kimoja, watu wanatafutaga Mungu juu ni wagonjwa, juu wako na shida, juu mume amepotea, mke amepotea, wanamtafuta kwa sababu kuna shida mahali.
Ndio. Eh. Aha.
Ni watu wachache sana wanatafutaga Mungu kwa sababu ya mioyo yao. Wakristo wengi wanaingiaga kanisani. Na ndio unaona hata Yesu aliwaambia, nyinyi hamnitafuti kwa sababu ya neno, mnanitafuta juu ya mkate ile mlikula hiyo siku ingine.
Aha. Ndio hiyo.
Kwa hivyo kuna watu wengi haswa Kenya tunatafutaga Mungu kwa sababu ya kile tunataka kwa Mungu.
Iko hivyo.
Nimeenda kwa apostle aniombee niolewe. Nimeenda kwa apostle nimuombee nioe.
Ndio hiyo.
Nimeenda kwa apostle aniombee nipate biashara.
Kabisa. Aha.
Na kumbe Bwana, hizi vitu zote tukishamtafuta tukimpata atatuongezea.
Na ndipo alisema katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 33, akasema tafuteni kwanza.
Aha. Eh, eh. Eh. Aha.
Number one must be number one.
Eh.
Na number one, wakati Mungu aliumba mwanadamu, alitaka mwanadamu amtafute.
Aha. Aha. Aha.
So shida tulio nayo, si tunaendaga kwa Mungu, tunatafuta vitu tofauti.
Eh. Aha. Eh.
Hakuna mahali Mungu alisema tuende tukaitishe Mercedes Benz.
Amen.
Hakuna mahali alisema tuende tukamuitishe shamba.
Aha.
Alituambia kwanza tafuteni ufalme pamoja na utakatifu wake.
Tutafuteni ufalme. Na hallelujah.
Na hayo mengine, sasa hayo mengine call it money ataleta.
Hizi zingine ataleta.
Hayo mengine call it gari itakuja.
Aha, aha.
So hatufai kwenda kutafuta vitu vinafaa kututafuta.
Oh my God. Hallelujah. Hatustahili kwenda kutafuta vitu ambazo zinastahili kutufuata nyuma zikitutafuta.
Bas.
Ukitafuta ufalme wa Mungu, ukitafuta Bwana, hivi vitu zote unazunguka ukitafuta itakufuata.
Hallelujah. Kabisa.